Basi nimwite sasa Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, atafuatiwa na Mheshimiwa Regina Ndege. Mheshimiwa Rehema Juma Magila ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia Wizara ya Elimu. Awali ya yote na mimi niwapongeze wanafunzi wa chuo cha mipango walioko hapa kwa sababu mimi nilikuwa rais wao 2010-11. Kwa hiyo nawapongeza waendelee kusoma vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Elimu, naibu wake, katibu mkuu, watendaji wote wa Wizara ya Elimu. Kimsingi wanafanya kazi nzuri na umekuwa mazungumzo ya wabunge wengi hapa, nilikuwa na mimi napapasa, naona maprofesa wote wako wizara hii. Wote, yani ile tunaita software, wote wako huko. Kwa hiyo tunaamini hii wizara itaenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza upungufu wa walimu katika nchi hii, inawezekana watu wasielewe yani. Inawezekana tunazungumza tu, lakini ukweli ni kwamba nchi yetu imekuwa na matabaka ya elimu. Kuna watu wenye elimu nzuri na kuna watu wenye elimu mbaya. Huku chini sisi wabunge tunachaguliwa na wananchi ambao asilimia kubwa wanaotuchagua wana watoto wao wanasoma kule chini. Watakwenda leo, siku hizi hakuna dawati, wengi watoto wanakaa chini, majengo yamezeeka ya muda mrefu ya shule za msingi, walimu hawapatikani. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje sasa? Ni lazima, mimi huwa najiuliza hivi mbona kuna dharura ya mafuriko kwenye mito na kwenye mabarabara? Kwani hamna dharura kwenye elimu? Hamna dharura kwenye elimu tufanye? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nimekuja kivingine. Gaja wizara hii inafanya kazi lakini niko kivingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechukua kati ya shule 40, shule 125 za halmashauri ya Bunda. Nimechukua sample ya shule 8 tu na nimesaiti somo la hesabu. Katika somo la hesabu shule inaitwa Makongoro iko jimboni kwangu. Watoto waliomaliza form 4 waliopata B hesabu ni wawili tu, na waliopata C ni 9, waliopata D 12, waliopata F ni 145. Maana yake ni kwamba walioferi kwenye ile hesabu asilimia 86. Shule ya Manguta waliopata B 0, hatuzungumzi habari ya A, B 0, waliopata C 3, waliopata D 9, waliopata F 74, asilimia 86 walioferi somo la hesabu. Shule ya Salama waliopata B 0, waliopata C 8, waliopata D 7, wamepata F 116, wana asilimia 88. Shule ya Hunyari waliopata B 0, waliopata C 2, waliopata D 5, waliopata F 111, asilimia 94 wameferi. Shule ya Chamrio waliopata B 0, waliopata C 3, waliopata D 3, waliopata F 116, waliopata F wame asilimia 95. Shule ya msingi Mikomariro waliopata B 1, aliyopata C 4, aliyopata D 4, wameferi waliopata F 68, asilimia 88. Mihingo waliopata B 1, C 1, D 1, walioferi 58 kati ya wanafunzi 61, maana yake wako 95 asilimia walioferi. Shule ya Esperanto ya 8 waliopata B 1, waliopata C 5, waliopata D 7, wameferi 104, asilimia 88. Sasa jumla hiyo shule 8 zina wanafunzi 876, walioferi 788, hiyo ni asilimia 90, walioshinda ni asilimia 10 waliopata. Hayo ni kuanzia masomo ya D, ya C, ya B 1, C na D. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hali ndio hii, kwa nini hatutoki hapa? Kwa nini tunapeleka watoto shule wanaenda kukaa? Kwa hiyo nchi yetu sasa hivi ina watu wanaenda kusoma, hawa ni private sector na wengine, na kuna watu wanaenda kuhudhuria shule. Basi ndio tumetokea hapa.
Kuna watu tunapeleka kuhudhuria shule sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi katika wiki mbili zilizopita nimekutana na mwanafunzi mmoja aliyeferi darasa la 7. Unajua darasa la form 4 O level, aliyekwenda akamaliza mtihani akajiunga na JKT, akaenda JKT akachukuliwa polisi, akasoma polisi, akashinda mafunzo yote, akaajiriwa kazini, akashindwa kulipa mshahara, hajapata cheti. Kwa sababu cheti chake kinaonekana alipata 0 na apewe cheti. Sasa wanajiuliza kama form 4 matokeo ndio haya na vyeti havitoki na umekaa miaka 4, ukiongeza miaka 7 ya primary, alafu hatupo hivyo, kama ni elfu zote tuwape, kuna kitu gani sasa? Hivi nani alaumiwe, mzazi au shule? Sisi serikali. Nimekupa mtoto wangu shule, mimi sijasoma, wamfundishe, anapata elfu zote, umpi cheti, polisi wanamchukua, anasema hawezi kulipa mshahara kwa sababu hana cheti cha form 4. Tunafanyaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Profesa Mkenda, hii kazi ni ya kwako na tumekupa na bahati nzuri una wataalamu wote. Naibu waziri wako mtaalamu, makatibu wako wataalamu, viongozi wako wataalamu. Tafuteni namna ya kujitoa hapa. Option ya kwanza, hoja sio kuwapeleka watu wafundishe alafu ndio tuajiri. Hoja ni kwamba sasa tutangaze nafasi ya masomo ya sayansi, biology, physics, chemistry na math, na hata wa msingi. Tutangaze nafasi hizo, tuwaite wanafunzi wenye vipaji ambao wanaelewa masomo hayo, tuwape mafunzo miezi 6 au mwaka mmoja, alafu tuwapeleke mashuleni. Hilo itakuwa inasaidia sana. Hiyo ni jambo la dharura. Tutangaze watoto wapo wanaoweza kufundisha, tuwapeleke. La pili, tuwe na sheria sasa ambayo zamani ilikuwepo ya internship, kwamba kila anayehitimu certificate, stashahada na shahada, wanaomaliza eneo hilo waende wakafundisha mwaka mmoja kabla hawajapewa kazi. Hiyo ni sheria maalum. Kwa namna hiyo basi tutapata wanafunzi wengi watakaoenda kufundisha huko na tukakoa wanafunzi wetu. Kwa hiyo itakuwa hoja nzuri sana kwenye jambo hilo la msingi. La pili, Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, ametoa hela nyingi kidogo za kusaidia kile chuo, lakini toka 2014 hiki chuo kimekaa muda mrefu sana, na tulitaka chuo kikijengwa matawi yake yaende Bunda, yaende Serengeti, yaende Tarime, yaende Rorya. Na bahati nzuri kuna hospitali ya Kongo imejengwa pale. Tunataka tawi la chuo cha afya pale liende pale kituo cha hospitali ya Kongwa ili tupate elimu ya afya, kwa maana ya kivuko cha wapi cha Mwalimu Nyerere. Kwa mimi nafikiri kwamba hiki chuo nako tuende tukafanye hiyo kazi. Kuhusu mikopo ya wanafunzi, mimi leo nikisema wanipe nafasi ya kuamua mikopo ya wanafunzi, nitakachokifanya mimi ni kupata wanafunzi wenye sifa za kupewa mikopo, lakini wote nawalipia karo, wote mimi nitawalipia karo. Nitakwenda kupunguza habari ya matumizi. Hii kitu kinaitwa bomu. Mimi nimekaa chuoni, nimeona wanafunzi naitwa bomu, ni matatizo. Wanafunzi wote wanaosoma wanaopata bomu wana matatizo makubwa, hawasomi, wana nidhamu mbaya, wanalewa. Kwa mimi nitakachokifanya ni kuwalipia wanafunzi wote wenye sifa za kupata mikopo. Tunawalipia wote wapate mikopo kwa maana ya karo. Tunawalipia karo. Tukimaliza tunapunguza matumizi hapa. Ikiwezekana, hata kama mtu hawezi kumpa matumizi, mzazi wake hawezi kushinda kumsaidia. Watoto wengi wanapata shida ya kupata mkopo, wanahangaika, hawana karo. Kinachowasumbua ni karo, sio bumu, ni karo. Kwa hiyo tufanye maamuzi ya kutosha, tulipe karo kwa wanafunzi wenye sifa, alafu wengine wale wote tuwape hela kidogo. Kama hawezi kusaidia na wazazi wake, atajisaidia mwenyewe anavyojua, lakini asome. Mbona wengine walikuwa wanasoma bila karo hivi? Kwa hiyo nafikiri kwamba hili ni jambo ambalo tunalizungumza liende vizuri. Kingine, ukienda shule za msingi wanadai printer, wanadai kompyuta. Ukienda sekondari wanadai, wabunge tuko hapa tunadaiwa kompyuta. Kwa nini serikali isiamue ikaamua shule za msingi zote tukapa ile tunaitwa Canon ambayo ina printi na kutoa photocopy ni milioni 2,500,000? Kwa nini tusiamue shule za msingi zote tukawapa, tukatafuta andiko tukawapa wote, tukawapa na kompyuta moja? Kwa nini tusifanye hivyo? Kuna haja gani? Kuna hii bilioni 235 tunaotoa kwa ajili ya elimu bure, tuiangalie vizuri, inakaaje, inasaidia nani kwenye jengo hili? Kuna hela tunatoa za karo, sio kwamba elimu ni bure, hapana. Hela zile zilikuwa zinalipwa na wazazi, wanalipa serikali. Hela zipo, tuangalie hizi hela zina faida gani kwenye maeneo haya. Tuwalipie hawa watu, tuwape kompyuta na tuwape hiyo printer ili waweze kufanya kazi kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Profesa Mkenda na watu wote waliokuwa kwenye Wizara ya Elimu, nimeshaomba sana VETA.
Nimesikia mnajenga shule za ufundi, shule gani? Nimesikia wabunge wengine wanasema kwamba shule hizi zimekuwa nyingi, tuweke tuimarishe zilizopo. Hapana, Watanzania wako wengi sana, maeneo yameongezeka, maeneo ni wengi, mjengeni hizo shule. Cha msingi mtuleteni walimu kwenye hizo shule. Kwa hiyo naomba sana kwenye kipande mtakachokitoa hiyo keki, jimbo la Bunda vijijini mliwekemo ili niweze kufaidika na hiyo keki ya serikali. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Boniface Getere. Na